Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa bench. Alafu hata kwa kesi ya Habibu huwezi tu kusajili wachezaji wote ambao ni foreigners wa kimataifa. Lazima uangalie pia ndani na ufanye unanyofoa sasa hivi Habibu, inabidi ufate mshambuliaji ambaye anacheza mwingine mzawa. Unaanza sasa hapo, tuanze sasa huyo mzawa mwingine huyo
Kuumiza kichwa.
Ndio hapo nilipokuwa nasema.
ndio utakapo unaenda kumsajili nani, kwa sababu mimi nina hakika huyu Habibu mwingine, huyu Habibu mnyofoe sasa hivi, mweke Geita, mweke Singida Big Stars, mweke sijui
Au mpaka umchomoe labda kutoka timu nyingine.
Hata umrudishe Mbeya City au Mbeya Kwanza.
KMC sijui wapi, atafunga tena magoli hayo ambayo yatakushawishi huyu ni mzawa ambaye inabidi aje klabu ya Simba acheze pale.
Atafunga.
Kwa itakuwa kwa sababu hata hivyo kwa Mbeya Kwanza si yale magoli ambayo tena alikuwa Januari ujue.
Yeah, dirisha dogo goli 8.
Alifunga tu idadi nzuri tu ya magoli kama matano sijui sita saba.
Goli 8 alishinda.
Yes. Kwa ni hao hao ambao utakuwa unawaangalia katika hizi timu zingine, kwa sababu utasema ngoja nilete mzawa mwingine. Kwa ni mzawa huyo huyo ambaye pengine atakuwa chini ya level ya Habibu au sawa pia na Habibu. Kwa ni vile vile tu. Kwa hiyo unless timu ikubali iseme bwana hatutaki mshambuliaji wa kizawa, tunahitaji wote tu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Labda wawe waseme sera yao ni hiyo, lakini kama wanataka mzawa, saizi huyo mzawa atamtolea wapi? Yaani ndo atamtolea Geita, Namungo, sehemu kama hizo, KMC, wapi?
Kwa swali langu umelijibu kuwa ni safu ambayo inajitosheleza.
Lakini kwa mazungumzo ulazungumza George, kama hapati dakika za kutosha na ana uwezo mzuri na Simba wana washambuliaji wanne, na kama ishu ni kuwa na mshambuliaji mzawa, John Raphael Bocco yupo ni mzawa, ni bora,
Kwa mzunguko wake umejitosheleza.
Hawezi akacheza milele.
hawezi alicheza milele, lakini si una watatu, washambuliaji watatu, una Beleke, una Firi na una na nani mwingine, Boko. Kwa hiyo huyu mruhusu akapate dakika za kucheza.
Sasa shida ujue inakuja wapi? Hapo sasa tumeongelea footballing terms. Sasa tunarudi kwenye financial terms. Yaani kile anachokipata Simba inawezekana asiweze kukipata Geita, Namungo, KMC.
Oh yeah.
Kuna maisha baada ya kucheza kandanda. Na yeye anaweza akawa anajiangalia sasa hivi, ukimweka chumba cha peke yake anaweza kuambia bro, mimi sasa hivi kucheza Ulaya haiwezekani tena. Kwa nafanyaje sasa?
Akiwa Bongo hapa.
Na sio yeye, ni club sasa. Kwa mustakabali wa club.
Sasa klabu hata klabu kama wameamua kubaki na watatu, waamue amruhusu mmoja, by all means watajua wenyewe, kwa sababu huo utakuwa mpango wao wenyewe.
Unakuwaje na washambuliaji wanne alafu mmoja apate nafasi ya kucheza ambao wanatosha watatu?
Klabu Simba hatuwezi kuwapangia kama wameamua kubaki na washambuliaji watatu.
Sawa sawa. Katika haya yote mnayozungumza kuna tatizo kubwa sana hapa katika usajili. Unajua sisi tuko tofauti na dunia nyingine zote. Wanaweza watu wakakwambia huu usajili bwana ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Mimi nafikiri ni katika vitu ambavyo tunakosea ni hicho. Unakuwaje na mchezaji unamsajili kwa ajili tu ya ligi ya mabingwa makombe la shirikisho?
Kwa breakdown ya wachezaji.
Una michuano mingine hapa nyumbani, ligi kuu ambayo itakuwezesha kucheza michuano ya kimataifa. Then sajili mchezaji ambaye anakufaa, mshambuliaji ambaye unamhitaji na atakusaidia mahitaji yako.
Afu ujue kama vile vinasema huwa wanasemaga kabisa ujue, yani hadharani.
Kwa nini inakuwa hivi? Tunahitaji mshambuliaji kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Kwa ukishasema hivyo hadharani ujue wale wachezaji wengine watakuwa wajiangalia, bro, ina maana si ujue hatufai kwa mashindano ya
Katika vitu tunakosea ni hapo. Kwa sababu ili uperform kimataifa unatakiwa uperform nyumbani, si ndio maana?
Yaani mchezaji inabidi uwe na hadhi zote, inabidi uwe na hadhi zote kuchezea timu eh.
Una perform kote, hadhi zote nyumbani, ukirudi unauwasha,
Yaani wewe Habibu, Simba ikicheza na Mamelodi humo unaanza, una hadhi hiyo. Ikicheza sijui na Mbaya FC kwenye nani FA unacheza.
una uhakika kucheza.
Yaani inabidi uwe na hadhi zote. Hata wenzetu hawasajili wachezaji kwa ajili ya mechi za kimataifa.
Yes, nafikiri hapo tubadilike kidogo.